Uongozi wa shule ya Bread of Life Secondary School iliyopo halmashauri ya Iringa Kidete Mgera, kilomita 10 kutoka Iringa mjini, yenye usajili namba S4738, unawatangazia wazazi na walezi wote kuwa masomo ya awali yani pre-form 1 yataanza tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka 2021 na kuisha tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka 2021. Mwanafunzi atakaa shuleni kwa ada ya shilingi 250,000 tu. Mitihani ya majaribio ya kujiunga na shule itafanyika tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 2021. Kitaaluma inafanya vizuri kwa miaka 5 mfululizo. Shule inachukua wanafunzi 40 kwa kila darasa ili kumpa mwalimu nafasi ya kuwa karibu na mwanafunzi mmoja mmoja. Shule inamlea mwanafunzi kwa misingi ya kumtegemea Mungu. Ada ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Mawasiliano piga simu 0754 36 25 36, 0754 04 1875 au 0765 52 19 66.
Hata kama ni mende kwa zako nitakwenda, hata kama bahari nitakununulia, hata kama tareli nitakununulia, nitakununulia. Eti wewe bonge wewe. Jamani, jamani. Safi safi. 1, 2, 3, 4. Kelele jogging. Twende. 1, 2, 3, 4.
Ni mkurugenzi wa Raphael Group Limited. Kimsingi mimi ni mwana jogging Uyole Jogging Club. Jogging Club ya Uyole ni jogging ambayo imeanza kama miezi mitatu minne iliyopita. Sasa hivi tuna matarajio makubwa sana. Kama unavyoona leo tulikuwa na washiriki zaidi ya 50, na matarajio yetu baada ya miezi mitatu ijayo tunategemea tuwe na washiriki zaidi ya 100. Ninahamasisha kwa wana Uyole, kwa wana Mbeya wanaopenda mazoezi. Mahali hapa tunakutana ni Uyole, tunakutana eneo letu la Raphael Group Limited. Tunakutana hapa siku za kawaida ni saa 11 jioni ambayo ni siku ya Jumatano, Jumapili jioni watu wanakutana hapa wanafanya mazoezi, lakini rasmi ni siku ya Jumamosi saa 12 kasorobo tunakutana Raphael Group Limited, tunafanya warm up. Tunaanzia hapa, tutapata ruti, tutakimbia mpaka mahali tutakapokuwa tumepanga, na tutarudi hapa kwa mazoezi ya viungo tukishirikiana na walimu kutoka njia panda Ilomba na wenzetu kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tunawahamasisha wana Uyole na watu wanaopenda mazoezi, karibuni tufanye mazoezi ya jogging, kwani mazoezi ni afya.
Naitwa Beatrice Kahabi kutoka Uyole Jogging. Jamani wana Uyole, tumeshaamka. Tujeni jamani, tufanye mazoezi. Mazoezi ni ya msingi sana, ni ya muhimu kwa maisha ya sasa hivi. Kuna magonjwa mengi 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 sana. Kwa hiyo tusipofanya mazoezi tukakaa tu, magonjwa hayo yanatukuta jamani. Alafu vile vile katika mazoezi tunapata connection. Kama sasa hivi hapa nafahamiana na Mary, unaona tunapata connection katika mazoezi. Tunasaidiana mambo mengi sana. Jamani, karibuni sana Uyole Jogging. Asante.
Mali Likomile aka Voice Dozen. Yaani wanasema nyumbani kunogile. Mimi ni mkazi wa Igawilo ambayo ipo ndani ya bonde la Uyole. Kiujumla nataka niseme kitu kimoja, faida ya mazoezi, na tunataka tuhamasishe. Mimi naanzia kwenye ngazi ya wazee, vikongwe, vijana, wamama na watoto. Yaani kwamba mazoezi ni msingi wa afya ambao unapatikana bure kabisa. Tunashukuru kwa bonde la Uyole, watu wameamka sasa hivi. Tumepata wakufunzi, kuna dada Mary Mwakibete katibu, kuna mwenyekiti wetu Joji, tuna naibu mwenyekiti Rubude, afisa uhamasishaji Cheusi, na hali kadhalika mlezi wetu Rafa Group. Wao wamepata mwamko wa kuanzisha klabu ya jogging. Wamegundua umuhimu wa mazoezi, wamegundua umuhimu wa afya ya bure. Korona inaua, kisukari kinaua, kupooza kunaua. Kwa nini ufe kwa ajili ya maradhi nyemelezi? Fanya mazoezi, acha uzembe. Uyole imeamka, imerudi nyumbani. Nyumbani hakupoi, Hakuna wa kutupooza na hatupoi ng'o, itaendelea kuwepo. Yani mmoja analeta watatu sasa hivi, akishuka mmoja wanapanda watatu, ili joga daladala, akishuka mtu anapanda watu. Karibu.
Naitwa James Limo, ni manager wa Gentle Hotel. Hoteli yetu inapatikanika Iringa, kata Gangilonga, mtaa Kinondoni, karibu na ikulu ndogo ya Iringa. Na hoteli yetu inatoa huduma mbalimbali. Aina ya huduma ambayo inatolewa katika hoteli yetu, ya kwanza ni kuna huduma ya malazi, accommodation. Katika upande wa accommodation tunavyo vyumba 23. Vyumba tulivyo navyo viko katika aina nne. Aina ya kwanza ni single standard room, aina ya pili ni double standard room, aina ya tatu deluxe, aina ya nne ni super deluxe and suite. Huduma nyingine ambayo tunaitoa kwenye hoteli yetu ni huduma ya conference. Upande wa conference tunatoa, kuna aina mbili za conference. Conference ya kwanza ni yenye uwezo wa kubeba watu 100 mpaka 200 na room conference nyingine ambayo ina uwezo wa kubeba watu 50. Huduma nyingine inayopatikana katika hoteli yetu ni huduma ya barbecue ambao tuna huduma ya kuchoma nyama mbalimbali, huduma ya unapata foili ya mbuzi, foili ya ng'ombe, kuku choma, mbuzi choma, ng'ombe choma, sungura na mishikaki. Huduma hii ipo ni kila siku, inapatikana kama saa 24 kwenye hoteli yetu. Vile vile tuna huduma ya vinywaji baridi ambao ni bar. Tuna sehemu kubwa ya bar ambayo inapatikana vinywaji baridi aina mbalimbali. Kuna cocktail, zinatengenezwa aina zote za cocktail, kuna bia, kuna wine, aina zote za wine zinapatikana hapa. Vile vile tuna sehemu kubwa sana ya kuonyeshea mpira, sehemu ya burudani ya kuonyeshea mpira kipindi cha weekend. Wapenzi wa wote wa mpira wakifika hapa wananufaika na kuangalia mpira kwa kutumia television kubwa mbalimbali pamoja na projector. Vile vile tuna sehemu ya michezo. Tunazo aina mbalimbali ya michezo, kuna michezo kwa ajili ya watoto. Vile vile tunatoa huduma ya catering kwenye sherehe mbalimbali, mfano maharusi, kukiwa kuna semina mbalimbali, tuna uwezo wa kufanya delivery sehemu yoyote iliyopo ndani ya mkoa wa Iringa. Asanteni sana, tunawakaribisha sana katika hoteli yetu ya Gentle Hotel iliyopo Gangilonga mkoani Iringa. Kwa mawasiliano zaidi tunaweza kutembelea katika peji yetu ya Instagram ambayo ni Gentle Hotel, au tunaweza kutembelea kwenye website yetu ambayo ni www.gentlehotel.com, na vile vile tunapatikanika kwa njia ya mawasiliano ya simu, unaweza kupiga simu ni 0766325866. Vile vile email yetu ni gentlehotel.